Hii dunia ambayo wanasiasa, wanasayansi wanaita teknolojia, wanasema dunia itapita siku moja.
Nitaung'ang'ania msalaba, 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 ila
Uzuri wako utapita,
sema nitaung'ang'ania msalaba, Baba, Baba, ndani ya msalaba, oh Baba.
siku moja utapita. Simamia wokovu ya Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu, nikwambie
Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. Nataka tusiendelee sana, naomba uketi chini, alafu kisha uchukue Biblia yako, chukua Biblia kwa haraka haraka ili tuingie kwenye neno la siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninapokuwa nikihubiri neno hili, nadhani unasikia watu wako na imani iko na nguvu. Amen. Watu ambao hawajapoa kiimani. Amen. Watu ambao wanajua kwamba wanapokea kwa Mungu aliye juu mbinguni. Haleluya. Wangapi wanapenda mkate huu wa neno, ndugu zangu wapendwa? Wangapi tu wangapi wanapenda huu mkate wa neno? Sema haleluya. Maana Yesu alisema nini? Alisema mwanadamu. Sema mwanadamu. Maana wewe ni mwanadamu. Akasema hawezi kuishi bila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu aliye juu mbinguni. You need a word. Tell your neighbor, you need a word. Mtu ambaye ni msomaji mzuri, msomaji mzuri alisomea kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorintho. Waraka wa kwanza wa Wakorintho, ile sura ambayo ni ya 11. Nataka niwapatie tahadhari. Nimesema Mungu amenisaidia kusaidia watu ili wajiadhari. Sema kujiadhari na udanganyifu unaoendelea siku za mwisho, na udanganyifu wa shetani, na upembeleshaji, mapembelesho ya ule mwovu shetani, mtu wa Mungu aliye hai. Sema amen. Na leo nakuletea neno hilo ili ujue jinsi ya kujiadhari, maana tayari ule utawala tulikuwa tunaambiwa habari zake wa mpinga Kristo, tayari utawala huo unafanya kazi.
Katika upumbavu wangu kidogo. Naam, mchukuliane nami, maana nawaonea wivu,
Maana nawaonea wivu, wivu ambao ni wa kiungu,
wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
maana nimewaposea mume mmoja
ili nimletee Kristo bikira safi.
ili niweze kumletea Yesu Kristo mwanamke ambaye ni bikira, ambaye ni safi.
Lakini inachelea,
Haleluya. Lakini nachelea
kama yule nyoka alivyomdanganya
kama vile yule nyoka alivyomdanganya
Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu,
Hawa kwa hila yake. Bible inasema asije akawaharibu fikira zenu,
mkawacha unyofu na usafi wa Kristo.
mkawacha unyofu wenu na usafi wenu kwa Kristo Yesu.
Maana yeye ajaye akihubiri Yesu, nitarudia hiyo mstari.
Endelea.
Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumuhubiri, hao mkipokea roho nyingine msiyoipokea, hao injili nyingine msiyoikubali,
Ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda hata vyema kuvumiliana na yeye.
liana naye. Maana nadhani ya kuwa mimi
Anasema nadhani ya kuwa mimi sikupungukiwa na kitu chochote walicho nacho mitume wale ambao walikuwa ni wakuu.
sikupungukiwa na kitu walicho nacho mitume walio wakuu, lakini nijapokuwa mimi ni mtu asiyejua kunena,
Ijapokuwa mimi naweza kuwa ni mtu ambaye sijui kunena.
hii si hali yangu katika elimu,
Anasema hiyo sio tabia yangu katika elimu, hiyo sio hali yangu katika elimu,
ila katika kila neno ni tumedhihirisha kwenu.
ila katika ile neno ninaidhihirisha kweli ya Mungu.
Mstari wa 7.
Unasemaje?
Je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe?
Je, nalifanya dhambi kunyenyekea ili nyinyi mtukuzwe?
Kwa sababu naliwahubiri injili ya Mungu bila ujira.
Kwa sababu nimekuwa nikiwahubiria injili ya Yesu bure bila ujira.
Naliwanyang'anya makanisa mengine mali yao, nikitoa posho langu ili niwashuhudie ninyi.
Naliwanyang'anya makanisa mengi mali yao, nikitoa posho langu kwao ili niwahubiri nyinyi. Pigia Yesu makofi mazuri, mtu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Hebu weka mkono juu mmoja, tuombe hilo neno. Baba Mungu uishie milele, mwenye nguvu na uwezo, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa sababu ya neno ile ambalo tumelisoma saa hii Bwana. Tunaomba ufunuo, tunaomba ufunuo, tunakuomba ufunuo wa neno.
Hiyo Mwokozi, ninaomba kila mmoja anayenisikiliza na anayenitazama kupitia hata kwa televisheni hii, ili mwana wa Mungu uliye hai ukafungue macho yake, ukafungue akili yake, ili akaweze na kuelewa na kile ambacho Bwana unamaanisha kwenye hilo neno ambalo tunalisoma siku ya leo. Ninaomba Wakristo hawa ambao wametembea na wewe siku nyingi, Bwana Yesu, wasishindwe, wasishindwe hapo sasa, lakini Bwana ukawasaidie. Mungu ishiye milele, nitumie kuwa chombo chako ili kuleta utofauti katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Hebu mwanadamu aseme amen. Naweza ukampigia Bwana Yesu makofi mazuri ukisema amen. Niongee kuhusu ujanja na hila ya nyoka. Haleluya. Niongee kuhusu ujanja, niongee kuhusu udanganyifu, niongee kuhusu roho ya udanganyifu ambayo inaonekana ikifanya kazi siku za mwisho. Niongee kuhusu roho ya mpinga Kristo ambayo inaonekana ikiteka nyara watu ambao wenye elimu na watu wenye wasomi na watu ambao wametembea na Mungu muda mrefu, lakini kwa dakika moja tu wanapoteza ule wokovu kwa sababu ya kusikiliza roho zidanganyazo. Haleluya. Wale mnanifuatilia kwenye meseji zangu, nimeshahubiri pale nyuma nikasema kwamba roho anasema wasiwasi ya kwamba siku za mwisho watu wengi, sema watu wengi, anasema sio watu wachache, anasema sio watu wadogo, anasema watu wengi watajitenga na ile imani ya Bwana Yesu, wataacha ule wokovu, wataacha msalaba, wataacha ile bidii waliokuwa nao kwa Mwenyezi Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba wakiisha kuanguka wataanza kusikiliza roho zidanganyazo. Sema amen. Wanasikiliza roho zidanganyazo, roho zinazoongea uongo na mafundisho ambayo ni ya kimashetani. Haleluya. Na leo hii tunaangalia chapter hii ambayo Paulo ameileta. Anasema jambo la kwanza, ile injili ambayo wamepewa, injili ambayo ni ya neema, injili ambayo ni ya Bwana Yesu, injili ya ufunuo, injili ya Yesu na mitume. Anasema nimepewa injili hiyo ili kupitia injili hiyo niweze kuwaposa. Haleluya. Niweze kuwachumbia, niwachumbie na injili, niwachumbie na injili ya Yesu, ili niwapelekee Yesu Kristo kama mwanamke ambaye ni bikira, ambaye hajui mambo. Haleluya. Paulo anasema injili yake, maana injili ambayo inaweza kuchumbia mwanadamu, injili ambayo inaweza kuleta mtu karibu, injili ambayo inaweza kukuposa, sio injili ya mafuta, sio injili ya kifagio, sio injili ambayo unaletewa ya kuambiwa kwamba leo kuna viti, kuna iron and feet anointing. Hiyo sio injili ambayo inaweza ikachumbia mwanaume akaacha dunia, lakini kunayo injili ambayo ilihubiriwa na Yesu, kuna injili ambayo ilihubiriwa na mitume, kuna injili ambayo ililetwa na Bwana Yesu Kristo, injili ya neema ndiyo ambayo inamuokoa mwanadamu. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba, amen, huyu Yesu ambaye alileta neema na kweli, maana kitabu cha Yohana 1:17 kinasema sheria ikapeanwa kwa mkono wa Musa, lakini neema, somebody say grace, somebody say grace, somebody say grace, sema neema. Pigia Yesu makofi mwanadamu, pigia Yesu makofi mwanadamu. Biblia inasema neema na kweli zikaletwa na Bwana Yesu Kristo. Na Biblia inasema na nyinyi mnaokolewa na neema, wala sio kwa matendo yenu mazuri, ili pasiwe na mwanaume, ili pasiwe na mwanamke anayeweza kujisifu mbele za Mungu aliye hai. Ni nani anaweza kujipiga kifua aseme ni kwa matendo? Ni nani anaweza kujipiga kifua aseme nimekuwa mtu mzuri? Biblia inasema you are saved. Haleluya! Umeokolewa, umeokolewa, umeokolewa ni kwa hiyo neema.
Amen.
Sasa Paulo anasema injili niliyowaletea yalikuwa ni maneno Yesu alikuwa ametia kwenye kinywa chake, ili kwa hayo maneno niwachumbie, niwachumbie, niwaambie kuna mtu anawapenda. Sema amen. Niwaambie kuna mtu, kuna mwanaume anakujali. Can you turn to your neighbor, tell your neighbor, mwambie neighbor, kuna mwanaume amekupenda. Yes. Sema yes. Sema yes.
Praise the Lord. Ha? Message ipo nenda saume. Praise the Lord. Amen. Yesu amenituma asubuhi ya leo nikwambie kwamba anakupenda wewe. Amen. Amesema kati ya wanawake wengi amekuchagua wewe. Sema amen. Anasema sasa ukitembea tembea na maringo, tembea na madaa, nenda na mwendo kama watausi. Tembea na maringo yake vile tembeanga, unaona anaweka zile mapawa na mabawa namna hii. Anakuja kidogo namna hii, anatembea na madaa. Maana amependwa. Sema umependwa. Pendwa ndio mwambie neighbor, tumependwa na Bwana Yesu. Haleluya. Mwimbaji akaimba wimbo akasema, nikiwaambia nimependwa, mbona mnanishangaa? Nikisema nimeposwa, nimechumbiwa, niko na mchumba, anasema mbona hamunielewi? Amen. Tumekaa tausi. Tumeenda mwendo kama mwendo wa tausi. Anapiga mahali unaona anaweka yale mabawa namna hii, anasema na maringo yake sasa. Maana na wewe umependwa Bwana, tembea na maringo. Mambo ya kujiandikianga message kwenye posti za WhatsApp kusema kwamba oh, hii ni self love, maana sio mtu kunipenda. Hapana, una mwanaume anakupenda ambaye ni Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Na anasema hata wajane wasilie. Anasema mimi ndiye mume wa Mungu wa wajane. Paulo sasa akasema basi nilipotumwa na message ya kuwachumbia kwa Kristo, anasema nimeanza kushikwa na wivu. Kumbe Mungu anakuonea wivu. Amen. Kumbe Mungu anakuonea wivu wewe. Wewe ambaye uliokoka, wewe ambaye uliacha dhambi, wewe ambaye ulipata msamaha, wewe ambaye unasema basi ninaamini jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kumbe kunaye mwanaume ambaye anakuonea wivu. Kuna Mungu anayekuonea wivu. Kuna Mungu ambaye hapendezwi, anachukizwa. Kuna Mungu ambaye hafurahii anapoona unaacha imani. Kuna Mungu ambaye hafurahii anapoona unateleza. Kuna Mungu ambaye hafurahii anasema ninakuonea wivu. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hebu soma mstari wa 3. Mstari wa 3, mtu wa Mungu. Yes.
Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa
Anasema lakini nachelea kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake,
kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu,
Sikia, sikia, sikia mtu wa Mungu, sikia mtu wa Mungu. Eh? Asije akafanyaje?
akaharibu fikira zenu,
Akaharibu fikira zenu,
mkauacha unyofu na usafi
mkauacha unyofu wenu kwa Kristo.
kwa Kristo.
Eh?
Maana yeye ajaye akihubiri Yesu.
Hebu ngoja, ngoja. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anasema hata kama nimewachumbia, hata kama nimewapa injili, hata kama nimewaambia mnapendwa na Yesu, hata kama nimewahakikishia ya kwamba kumwamini Yesu Kristo ndiyo njia ya kuona uzima wa milele, anasema ninawaonea wivu, kama vile anasema ninaogopa, nina wasiwasi. Hebu mtu aseme nina wasiwasi. Hebu mwanaume aseme nina wasiwasi. Hebu mwanamke aseme kwa nguvu, sema nina wasiwasi. Paulo anasema nina wasiwasi. Wasiwasi unatoka wapi? Amen. Wasiwasi unatoka wapi, mtu wa Mungu? Anasema wasiwasi ambao umenishika ni kuhusiana na kitu kilitendeka Old Testament. Amen. Na hiyo ndio neno la wakati, mtu wa Mungu aliye hai. Unaweza usielewe na neno hili. Unaweza usielewe na ujumbe huu. Inawezekana unasema mchungaji, ninahisi ni kama ujumbe huu ni mzito, lakini nimetumwa na Bwana Yesu Kristo nikutayarishe na ujanja wa nyoka. Sema amen. Maana nyoka yule wa zamani, yule nyoka aliyefanya wanaume mnafanya kazi mnachoka, eti mnakula jasho yenu. Huyo nyoka ni mjanja. Amen. Yule nyoka ambaye anasababisha wanawake mnasana uchungu, unasikia ni kama unakata roho, aliyesababisha Asije akatokea zamani hizi za mwisho na akadanganya moyo wako ukamwacha Yesu wa uzima, akadanganya maisha yako ukaacha ile njia iliyonyoka ya Kristo Yesu, ukaanza kugeukia njia za mashetani. Si kama naongea na mtu hapa mimi.
Yes.
Si kama naongea na mwanamke na mwanaume mahali hapa.
Amen.
Imagine Mungu hakuwa ameumba kwamba Mungu mnasana nguvu. Ni yule nyoka. Ambia msako yule nyoka.
Yule nyoka.
Pita Mungu hakuwa ameumba tuwe tunakaa tunakula kwa jasho. Alikuwa ameshatangulia akasema go, anasema subdue the nations, have dominion. Alisema samaki wa baharini kuleni. Mungu alikuwa ametia wanyama wakali, simba na chui na ndubu na hata shida kubwa kama nini, kama ndovu, wote walikuwa wametiwa chini ya utawala wa mwanadamu. Lakini shetani akaja na ujanja, akaja na uongo. Shetani akaja na ushawishi, na akamshawishi mwanadamu ili amtoe kwenye mamlaka ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amempatia. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord. Na akaja akamwita mwanamke, akamwambia mwanamke, akamwambia huu mtunda ndio umebeba kila kitu. Mtunda, ukiona Mungu anakunyima mtunda huu, anajua utakapoukula utafanana na huyo Mungu. Sema amen. Mwanadamu akamwasi Mungu, mwanadamu akaingia box ya shetani, mwanadamu akaacha ile imani na ule unyofu aliyokuwa nao kule Mungu wake. Sema amen. Na hapo ndio Biblia inasema dhambi, dhambi, haleluya, ikaingilia mwanadamu, na mwanadamu tangu siku hiyo akabeba laana ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu akasema kwa jasho utakula, na akasema kwa mwanamke na kwa uchungu mwanamke utazaa.
Amen. Amen.
Hey. Hey. Haleluya.
Amen.
Kumbe haikuwa hivyo. Kumbe haikuwa hivyo watu wa Mungu. We were born to dominate, to have dominion and to subdue the nations. But today now we are tormented, we are oppressed.
Amen.
Hebu niachilie point hapa, niachilie point. Tani niachilie point. Biblia inasema sasa nyoka, naye Mungu akamkemea nyoka akamwambia, wewe nyoka, kwa sababu ya kitendo ambacho umetendea wana wako, kwa sababu ya useleke wako, kwa sababu ya uongo wako, akamwambia wewe shetani, wewe shetani utakula, wewe nyoka utakula mafumbi siku zote za maisha yako, kaambiwa na kwa tumbo utatembea. Na Mungu akaahidi neno la kuahidi, sema amen.
Amen.
Akaahidi neno la kuahidi, na ndilo neno nimekuletea siku ya leo. Akasema lakini hata hivyo, hata kama nimelaani mwanamke huyu, akasema ndani ya mwanamke huyu kutatokea kisasi, kutatokea kisasi, haleluya, kutatokea uzao utakaokuwa wewe shetani unakupona kichwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akamwambia leo mdanganya mwanamke, lakini leo natabiri, anasema mbingu isikie, anasema dunia isikie, ndani yako wewe mwanamke panatokea uzao utakaokuwa unakuponda kichwa wewe nyoka. Utatokana na Kristo, utatokana na mwana wa Mungu, utasaliwa na neema. Sisi ndio huo uzao ambao tumepewa neema ya kumponda shetani kichwa.
Amen. Amen.
Ambia mwenzako wewe ni uzao. Ambia mwenzako wewe ni mbegu ambayo imebarikiwa ipige shetani kichwa. Sema amen.
Amen.
Sasa Paulo anasema nilipotumwa na Bwana Yesu Niwaletee message kwamba Yesu anaokoa, Yesu anawapenda, Yesu anataka wapeleke mbinguni. Duniani sio kweli, duniani kuna mateso, msimkubali shetani. Paulo anasema ninaona watu ambao tayari wameshamwamini Yesu, ninaona watu ambao tayari wameshaokoka, ninaona watu ambao tayari wamemkataa shetani, wanasema mimi sio wa shetani, wamekataa kila kitu. Lakini sasa nasema nimeanza kuingiwa na wasiwasi maishani mwangu, maana ninaogopa isiwe kama vile nyoka alivyomdanganya Adamu na Hawa, asije akawadanganya nyinyi mkaacha imani. Kuna Yesu kwa Mungu akai. Mkate nini mtu wa Mungu? Verse 3. Yes, verse 3 nimalizie. Tani kuombea watu wako. Nasemaje verse 3?
Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa,
Lakini nachelea. Kuchelea ni kuogopa. Kuchelea ni kuwa na wasiwasi. Isiwe nini?
kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa
Kama vile yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake,
kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu.
asije akawaharibu fikira zenu wakati Yesu amekaribia. Sema amen.
Amen.
Mkafanyaje mtu wa Mungu?
Mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo.
Mkauacha unyofu na mkauacha na usawa wenu kwa Kristo Yesu. Fika tu mahali pale mtu kwa anasema ninaogopa. We, nikisoma maandiko haya inanitia uoga sana mtu wa Mungu. Ninapohubiri neno hili inanitia uoga. Nikiona kanisa ulimwengu mzima, nikiona mabishops, nikiona mitume, nikiona manabii ambao wamekubali kutembea na moves, kutembea na waves ambazo zimekuja katika ulimwengu wa sasa. Walizaliwa wakisema, walipozaliwa na walipoanza kuhubiri Injili walikuwa wanatangaza wakisema Yesu anaweza, Yesu anaweza. Lakini sasa Yesu ambaye anaweza wameshamuondoa kwa kinywa, wamedanganywa, wamebadilishwa, wamegeuka. Haleluya! Na kuombea usigeuke, na kuombea mwanadamu usigeuke, na kuombea mwanadamu usichotwe, usiingie kwenye boksi ya shetani. Hata kama wachungaji wote wanakuwa wamesha surrender kwa ule mwovu shetani, ninataka uwe na moyo, uwe na moyo wa kukasia imani, uwe na moyo kama wa Shadraka na Meshaki na Abednego wanaosema afadhali, wanaosema afadhali, afadhali tufe, afadhali tuangamie, afadhali tuuawe, lakini hatutamwacha Yesu. Haleluya! Hatutamwacha mwana wa Mungu, hatutaacha unyofu tulio nao kwa Kristo Yesu.
Hallelujah.
Kama kuna mtu anaamini, ninaomba ashangilie akisema amen.
Hallelujah.
Imagine watu ambao wamehubiri Yesu miaka 33, watu ambao wanasema tangu nianze kuhubiri nina miaka 40, wameinamia sanamu, wamepiga magoti, wamesarenda. Ile imani walikuwa nayo kwa Yesu wameachana nayo. Sasa hivi wameingiwa na ushawishi wa kudanganya wanadamu, wakiwaambia hapana, hii ni hali tu, lazima tukubaliane na hali. Hatutakubaliana na hali. Our God is able. Our God is able. Our Jesus is able. Our Master, our Master, our Master. Vijana walikamatwa, vijana wane wakaambiwa, mkisikia baragumu, mkisikia sauti, angalieni muiname chini, angalieni msujudu, angalieni mukisi sanamu ya mfalme. Biblia inasema Danieli akiwa mahali pale akaona watu wengi wameinama, akaona hata bishop ameinama, akaona mtume ameinama, akaona kiongozi wake ameinama, akaona mwenye alimsomesha ameinama. Watu wote wakainama waliposikia sauti ya baragumu, waliposikia vinumbi, waliposikia muziki, waliposikia sauti ya runinga, sauti ya wanahabari ikatembea kila maeneo. Wajamaa wakainama, wajamaa wakaogopa, wajamaa wakaogopa, maana sauti iliyotokea mahali pale ilikuwa ni sauti ya namna hii. Na yeyote ambaye hatakubali kuinamia sanamu, na yeyote ambaye atakataa kusujudishia sanamu, Biblia inasema kwamba atachomwa na moto ambao umetiwa ukali katika mara saba. Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema wanadamu ambao walikuwa na woga, wanadamu ambao walikuwa hawana moyo wa kiume, wakainama chini, wakajisujudishia sanamu. Lakini vijana wadogo, vijana wanaume, ninaongea kuhusu vijana, ninaongea kuhusu vijana, watu ambao walionekana ni kama hawana Watu ambao walionekana ni kama hawana heshima, watu ambao walionekana ni kama hawajulikani sana, lakini kumbe ndani ya mioyoni mwao walikuwa wanamwabudu Mungu. Kumbe ndani ya maishani mwao walikuwa wamekata kauli. Haleluya! Wakisema natembea na Yesu na nyuma ndio sitarudi, wanasema nimemwamini Yesu na nyuma ndio sitarudi. Wajamaa waliokata kauli wakisema hata kama kila mwanaume ameshainama, sitainama. Haleluya! Wakamwambia mfalme, na ijulikane kwako leo, hatutainamia sanamu yako, hatutaisujudu. Wakamwambia na ijulikane, we have God, we have Jesus, we have Savior, we have Savior. Tunaye Yesu Kristo, tunaye mwana wa Mungu, tunaye kimbilio. Haleluya! Wasema that God, He is able.
Amen.
He is able. Tell your neighbor, neighbor, Jesus ambaye ameniokoa, He is able. Haleluya, haleluya. Hatutaimba wimbo huo. Oh my God, hatutaimba wimbo huo. Sijui kama naongea na mtu, nasema hatutaimba wimbo wa taarifa, hatutaimba wimbo unaotoka kaskazini, hatutaimba wimbo unaotoka magharibi, hatutaimba. Tunategemea neno. Tunategemea neno anayosema mwana wa Mungu.
Yes.
Bible nasema nilihubiri kuhusu njia. Nilihubiri kuhusu njia. Nikuongezea kitu kwenye hiyo njia. Bible nasema na kama kutakuwa na watu wajinga kwenye hiyo njia, Bible nasema hawatapotea. Hata kama kutakuwa na watu ambao hawana shahada, hawana diploma, hawana degree, hawajasoma, Bible nasema na wamekubali kutembea kwenye njia. Hebu mtu aseme nimeamua. Somebody say nimeamua. Mtu aseme nimeamua. Bible nasema pakitokea mwanamke ama mwanaume ambaye ameamua, hata akiwa mjinga kwenye hiyo njia, hata akiwa mjinga, Bible nasema hatapotea. Hatapotea. Sema hatapotea. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tumemwamini Yesu. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda nini? Ulimwengu ambao mimi Franko na wewe tunakaa ndani yake. Anasema hata akamtoa mwanae wa nini? Ili kila mwanamke ama mwanaume anayemwamini asipotee. Tena leo sijapotea bwana. Mwambie sijapotea. Mwambie kama nimepotea, mwambie kama nimepotea Paulo alipotea. Na kama nimepotea mitume walipotea. Biblia inasema ili kila amwamini asipotee. Hatujapotea wazee. Sema hatujapotea mtu wa Mungu aliye hai. Tumemwamini Yesu Kristo wa uzima. Amen. Vijana walisema hatujapotea kwa kauli yetu. Hatujapotea kwa kauli yetu. Hatujapotea kwa uamuzi ambao nimechukua. Ndugu yangu, kumwamini Yesu Kristo ni uamuzi wa busara. Kuamua kumfuata Yesu ni uamuzi wa busara. Kuamini kumfuata mwana wa Mungu ni uamuzi wa busara ambao umefanya. Usitingishwe na majira. Usitingishwe na hali za maisha. Heri ukose unga lakini uwe na Yesu. Heri wakunyime raha ya dunia hii lakini uwe na Yesu. Heri ukufe ndugu yangu, heri wakushuti na mabunduki, lakini ndugu yangu uingie kwenye uzima. Maana Paulo alisema ya kwamba tumemwamini Yesu Kristo na sio kumwamini tu, lakini hata kuteseka, hata kuonewa, hata kuonewa, hata kupata aibu ni kwa sababu ya jina lake. Lakini tumesema we will not bow. Can somebody say I will not? Sema I will not bow nor worship the idols. Hebu nisikize. Mimi nimefikia kwenye uamuzi kama ule wa Joshua. Joshua alifika mahali akaambia wajamaa, maana aliona watu wamependa blumbati. Halo? Aliona watu wamependa siagi. Aliona watu wamependa nyama. Akaona watu wamependa dunia hii na wamejifanyisia miungu ya kigeni maishani mwao. Joshua akajitenga kando na jamii yake. Akawaambia, basi chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Akasema kama ni miungu hiyo hamwezi kuokoa, kama ni hiyo miungu ya wanadamu, kama ni hiyo sauti ya kuwapoteza. Akasema lakini mimi. Somebody say mimi. Akasema mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu tamtumikia Mungu aliye hai.
Uamuzi wa busara. Fanya uamuzi utakao kuokoa na jehanamu. Fanya uamuzi utakao kuokoa na mateso ya jehanamu. Fanya uamuzi, mtu wa Mungu. Maisha ya mpiga Kristo hapa chini ya jua ni ya muda mrefu kidogo tu. Bible iliwaambia Jumapili kwamba Bible imesema kwamba yule ambaye hata kama kuja kwake ni kwa shetani, Bible inasema mwisho wa Antichrist umetangazwa, mwisho wake umeamriwa. Bible inasema ni yule ambaye Bwana Yesu ambaye ameniokoa atamwangamiza kwa pumzi ya kinywa chake na ufunuo wa kuja kwake.
Amen.
No, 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 ngai anu mangai. Paulo ameongea kuhusu ushawishi, ili msije mkasawishika, msije mkaacha Kristo. Tunapoongea sasa hivi watu wengi wamemwacha Yesu. Wengi wamemwacha ndio waolewe. Wengi wamemwacha ndio wapate kazi. Wengi wamemwacha ndio mzee wao asiende. Wengi wamemwacha Yesu kwa sababu ya ujira. Anasema nitafutwa nikule nini? Nitaacha kazi niende wapi? Nitafanyeje? Wamemwacha Yesu watu wengi. Lakini wewe nakuombea usimwache Yesu. Nakuombea usimwache Yesu. Nakuombea usimwache mwana wa Mungu. Usimwache Kristo. Kuna wimbo niliimba unasema fikiri mawazo, fikiri mwanadamu. Bwana Yesu aliteseka kwa ajili yako. Fikiri mawazo, fikiri sana mwanadamu. Fikiri mawazo, fikiri sana mwanadamu. Bwana Yesu aliteseka msalabani. Haleluya. Bwana Yesu aliteseka msalabani. Fikiri mawazo, fikiri sana mwanadamu. Fikiri mawazo, fikiri mawazo, fikiri sana mwanadamu. Hebu tuimbe kidogo, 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 kidogo. Kidogo tu. Piga makofi kidogo. Simama kwa miguu. Piga makofi. Piga makofi. Fikiri mawazo, fikiri sana mwanadamu. Sema fikiri mawazo, fikiri sana mwanadamu. Mwanadamu, fikiri mawazo, fikiri sana mwanadamu. Bwana Yesu, Bwana Yesu aliteseka msalabani. Mwana wa Mungu na Yesu aliteseka msalabani. Lipigwa na mijeledi Mwokozi wangu. Alitemewa mate kwa ajili yangu niokolewe. Aiyo yoyote kwa ajili yako uokolewe. Hayo yote kwa ajili yako usamehewe. Fikiri mawazo, fikiri sana mwanadamu. Mwanadamu, fikiri mawazo, fikiri sana mwanadamu. Mwana wa Mungu na Yesu aliteseka msalabani. Bwana Yesu, Bwana Yesu aliteseka msalabani. Fikiri mawazo, fikiri sana mwanadamu. Mwanadamu, fikiri mawazo, fikiri sana mwanadamu. Bwana Yesu, Bwana Yesu aliteseka msalabani. Bwana Yesu, na Yesu aliteseka msalaba. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi. Hebu sikia. Sikia nikwambie ndio tumalizie huko umesimama. Yesu mwana wa Mungu aliteswa kwa ajili yako. Mwana wa Mungu alifanyiwa mambo mengi sana ili akupate wewe. Kuokoka kule umeokoka ni kuchumbiwa na Yesu. Kuokoka kule ambako umeokoka, kule kutubu umetubu dhambi zako, ni ili uwe mwanamke wa Yesu Kristo. Na sasa Paulo amesema ninaogopa nyoka asiwadanganye. Tunapoongea namna hii wengi wameshadanganywa. Sio wadogo wamedanganywa. Yesu alisema na siku za mwisho akasema manabii wengi wa uongo Watatokea. Anasema na watawadanganya. Amen. Watawadanganya. Na kuomba mwanadamu usitoke kwenye msingi. Sasa hivi ukiangalia watu hata ile hofu ya Mungu imeondoka. Ukiangalia watu saa hii ule moyo waliokuwa nao wa kumwamini Mungu wa uzima umeondoka. Ile bidii tulikuwa nayo kwa Yesu Kristo haipo tena. Na ndio maana viti vinakaa vikiwa uchi kanisani. Mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Supermarket zinaendelea kama kawaida. Biashara za kubeba magari zinaendelea kama kawaida. Lakini ibada, mwanadamu amenyimwa ibada na shetani. Ndugu yangu wapendwa, ni ujanja wa shetani. Wahubiri wamekimbilia kuwasikufe, wanaogopa kufa hawa jamaa. Ndugu yangu, kuokoka ni kukata kauli. Kuokoka ndugu yangu ni kuamua. Kuokoka ni kuamua Bwana. Kujikausha, kujilipua, kujilipua kama Malishababu. Pilo anasema maana wamedanganywa. Malishababu wamedanganywa kwamba wakijilipua kule mbinguni wamewekewa wasichana wawili ambao 12 ambao ni mafajis. Wewe jilipue kwa ajili ya Kristo Yesu. Jilipue kwa ajili ya mwana wa Mungu aliye hai. Kataa uhai, kataa maisha, kataa kuishi ili umuone mwana wa Mungu aliye hai. Paulo anasema nawaambieni siri, lazima watu watalala, lakini kuna wale Yesu atawapata wakiwa na huu mwili mtu aliye hai. Lakini amesema lazima mwili huu wa damu na nyama uanguke ndio upokee mwili mpya mbele za Mwenyezi Mungu. Ina maana leo hata usipokuwa na corona utakufa siku moja wewe. Alo, nakwambia hata usipokufa na corona kuna siku utakufa. Kuna siku utaiacha dunia ndugu yangu. Kuna siku huo urembo wako ambao umepatia gharama kila siku. Kuna siku huo mwili wako ambao unaulisha nyama, kuna siku utakufa. Nakwambia usitishwe na mpiga Kristo kwamba kuna kifo. Na waambie hivi watu wa Mungu, bado nasema nyinyi ni miungu. Nyinyi ni wana wa Mungu aliye juu mbinguni. Lakini anasema hata hivyo mtakufa tu kama mmoja wa wale wanadamu. Njia ya kuingia uzimani ni kufa.
Amen.
Ndio furango wa baada we. Amen.
Amen.
Ndugu yake Mungu angai. Badilisha mwenendo. Change your thinking. Change your Toka kwenye dunia.
Thinking.
Toka kwenye dunia. Toka, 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 toka. Wacha watu waseme. Amen.
Amen.
Wacha
watu waseme.
Lakini wewe usinyenyekee. Hebu tutie ile miti ya waabudu hapo kwa wewe ni Mungu, wewe Baba hubadiliki, Simba wa Yuda, wewe ni Mungu, wewe
haubadiliki, tangu zamani, haubadiliki, tangu zamani, haubadiliki, wewe ni Mungu, haubadiliki, wewe ni Mungu, haubadiliki, tangu zamani, haubadiliki,
tangu Baba iba tangu Baba iba wewe, wewe Baba Simba wa Yuda, haleluya, tangu ongezea keyboard leo,